Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Nataka tuzungumze kuhusiana na the way ambavyo ma celebrity hawa wawili, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kila mtu amekuwa akiwa na ameamua sasa hivi kutumia kidogo hii nafasi ya mwishoni kabisa mwa mwaka, ukizingatia kwamba ni kipindi ambacho hawa wanafunzi watoto wao wanakuwa wako likizo. Tunafahamu kwamba watoto wao ni wanafunzi wanasoma, na kipindi hiki cha Disemba ni kipindi ambacho wanafunzi wengi sana wanakuwaga wako likizo. Kwa hiyo wanatumiaga sana hii time pamoja na wazazi wao ku spend time na familia na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho tumejionea. Kwanza kabisa tulimuona Diamond Platnumz akiwa na spend time na wanaye kutoka kule South Africa, watoto ambao wamezaa na Zari the Boss Lady, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, wakaenda shopping na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tukamwona naye pia Harmonize naye pia kama vile akareplay naye pia alikuwa anatengeneza mazingira ya kuweza kuspend time na binti yake wa pekee ambaye anafahamika kwa jina la Zuu Konde Girl ama Zulea. So ni kwamba Harmonize bwana akatengeneza chumba, yani katika nyumba yake pale jijini Dar es Salaam Salasala, akatengeneza chumba kimoja special kabisa kwa ajili ya binti yake huyo, yani kilikuwa ni chumba kwa ajili ya binti yake Zuu. Basi moja kwa moja Zuu bwana ametengenezewa chumba chake pale officially, amenunuliwa kila kitu kipo mule ndani, kitanda, midoli na vitu vingine kama hivyo vya entertainment. Na watu wengi sana walivutiwa na hilo, watu wengi sana walipenda the way ambavyo Harmonize ameamua kuteka step katika swala zima la malezi ya mtoto wake, na ni kitu ambacho watu wengi sana walivutiwa nacho. Lakini pia vile vile huku tukamwona pia Diamond Platnumz akiwa yuko nyumbani kwake pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, akiwa na spend time na mtoto wake mwingine ambaye amezaa na mwanadada kutoka pande za 254, nazungumzia Kenya, namzungumzia Tanasha Donna. Mtoto wao anakwenda kwa jina la Naseeb Junior, na mpaka sasa hivi ni kwamba Diamond amekuwa yuko very close na Naseeb Junior, na kitu ambacho watu wengi sana wame notice ni kwamba ukimwangalia, ukiachana na mapenzi ambayo yapo kati ya Diamond na Tiffah ambaye ndo binti yake pekee wa kike, lakini pia vile vile kuna chemistry kubwa sana na resembling kubwa ambayo inaonekana kati ya Diamond Platnumz na mtoto wake wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior, ambaye ndo tunafahamu kwamba ndo last born wake, na tunamuona kwamba Diamond yuko very close na Nasibu, na hata ukiwaangalia wawili bwana wanafanana sana, ukiangalia kuanzia midomo, macho, swag, the way ambavyo wana carry themselves na vitu vingine kama hivyo, inaonyesha kabisa hawa bwana wanafanana to the maximum, kiasi kwamba kwa the way ambavyo Diamond alivyo na Naseeb Junior, sidhani kama kuna uhitaji wa DNA, hata kama DNA imeshuka bei kiasi gani, hata kama ingefika 7,000, sidhani kama Diamond ana haja hata ya kupima DNA, kwa sababu huyu mtoto amefanana naye to the maximum, na watu wengi sana wamenotice hilo kupitia page tofauti tofauti za mitandao ya kijamii. Watu wengi, comment nyingi sana nimepitia, nimekutana na watu wakiwa wanazungumzia hiyo issue kwamba Nasibu amefanana na Nasibu baba yake, yani Naseeb Junior amefanana na Nasibu Abdul ambaye ni Diamond, yani ndo baba yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini vile vile upande wa pili huku tumeona kwamba Harmonize bwana akiwa ana face challenges kidogo. Tumezungumza kama wiki moja iliyopita kuhusiana na rumors ambazo zilikuwa zinasambaa sana huko mitandaoni kwamba watu walikuwa wanadai kwamba Harmonize yule binti Zulea si binti yake, sio mtoto wake, na wakakumbushia sana issue ambazo zimesha kuzungumziwa before, akina Sallam SK na watu wengine ambao wanamsupport Diamond walikuwa wanaitumia sana hiyo point kwa ajili ya kumsema vibaya Harmonize. Lakini hivi karibuni bwana ni kwamba kuna picha ambazo zimesambaa zikionyesha mastaa hawa wote wawili wakiwa wamebeba watoto wao, huku Diamond amebeba mtoto wake Naseeb Junior, lakini pia vile vile upande wa pili Harmonize naye pia amebeba binti yake wa pekee ambaye anafahamika kwa jina la Zuu Konde Girl, ambapo hawa bwana ukiangalia hizi picha unaona kabisa kwamba kweli hawa washikaji wamefanana sana na watoto wao. Hata Harmonize pia ukimwangalia na yule binti yake Zuu wameonekana kama vile wanafanana to the maximum. Kama utapata nafasi ya kutazama baadhi ya picha, kuna picha ambazo zimewekwa back to back alongside, yani zinaonyesha kabisa kwamba hawa watoto wamefanana sana na wazazi wao. Yani Naseeb Junior amefanana na Diamond, Zuu amefanana sana na babake Harmonize. Ukitazama tu the way ambapo pua ya Zuu na Harmonize zinafanana vile vile, the same thing pia upande wa Diamond naye pia mdomo unafanana kabisa na mdomo wa Naseeb. So kuna posti zimesambaa na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana nani amefanana na mwanae hapo kati ya Diamond na Harmonize, alafu akasema kwamba bwana ninasoma comment zenu maana kuna ubishi huku kati ya Harmonize na Diamond, tunataka tutatue hili tatizo. Kwa hiyo ni kwamba kuna page imekuja kuposti. Kuna page imekuja kuposti kuhusiana na hiyo issue wakiwa wanajiuliza kwamba je, kati ya Naseeb Junior na Diamond na huku pia ni Harmonize na Zuu, nani ambaye amefanana na mwanae zaidi? Haya, Kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost naye pia akaandika hivyo hivyo, akaandika hivi kwamba vijana msikimbilie kuzaa kama hamna pesa za matunzo. Alafu hapo kaja akaandika vizuri kwamba vijana wengi sana wanapenda kuitwa baba, lakini hampendi kabisa majukumu ya ubaba. Unapo muona mwenzio kabeba mtoto wake, anacheza naye kwa furaha huku anakarusharusha juu, basi unapenda mwenyewe na pia unatamani ungekuwa wewe. Lakini ukiambiwa tu utoe hela ya matunzo ya mtoto unaanza kukimbia, au unashindwa kujenga afya ya mtoto, unazaa, unaanza kununa. Sasa ulimzalia wa nini? So ulimzalia wa nini? So hii ni page nyingine amekuja kuandika hivyo. Lakini tukirudi kwenye ile point ambayo nitaka nikwambie kuhusiana na comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hawa watoto kufanana na wazazi wao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema bwana, kwani Nyadundo ana mtoto? Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nazungumza, nilichokwambia kwamba tulizungumzia hii mada tokea wiki iliyopita. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza kwamba kwani Nyadundo ana mtoto, akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anauliza kama Konde ana mtoto. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wote wamefanana na watoto wao, lakini Zombi amezidi mno, akiwa anamaanisha Diamond Platnumz amezidi sana kufanana na mtoto wake huyo wa kiume Nasib. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba ukija kufananisha okay, huyo amekuja kuandika lakini haikusomeki. Kwa mtu anasema bwana, leta wa kwako na wewe pia tumfananishe. Kwa mtu mwingine anasema bwana, na huyu Diamond amefanana sana na mwanae. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Harmonize hawezi kufanana na huyo mtoto koze wa kwake analea mtoto wa mtu mwingine, yeye hazai. Haya. So hichi ndio kitu ambacho nilichokuwa nazungumzia hapo before kwamba watu wengi sana walikuwa wanamuandama Harmonize kuhusiana na hiyo mada, lakini kitu ambacho cha kushangaza pia ni kwamba hatujawahi kukutana na interview ambayo Harmonize ameulizwa hili swali akalizungumzia akalifafanua vizuri ili kuondoa huu utata, kwa sababu hizi comment zinazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, Konde amefanana sana na mwanae, kusema ukweli, wanaitwa Tato 3398. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hawa wote wamefanana sana na watoto wao, hilo halina ubishi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment wote Harmonize na Zombie wamefanana na watoto wao. Haya, so hizo ndo comment ambazo zimejitokeza, kila mtu amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na hiyo. Lakini pia vile vile issue ya Harmonize kutoka au ku spend time na mwanae pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia watu wengi au vimewapendeza watu wengi sana. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, huu ndo mtoko wa Harmonize na binti yake Zuu. Unaona bwana? Kuna page imeposti hivyo, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba msanii Harmonize akiwa na mtoto wake wa kike Zuu, say something nice. Okay. Haya. Kwa mtu mwingine hapa pia vile vile kuna video inayomuonyesha, kuna video hapa inamuonyesha Zuu akiwa yuko na baba yake wakiwa wamebebana. Harmonize amembeba Zuu kichwani, Zuu anadeka vibaya mno. Hebu sikiliza kidogo hapa.
Well, you don't never told me. Hmm? Yes?
Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba kati ya hawa wawili, kati ya Harmonize Konde Boy na binti yake Zuu, huku upande wa pili kuna Diamond Platnumz na mwanae Naseeb Junior, yupi ambaye amefanana zaidi na mwanae? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.